Ala, fahamuni ya kwamba maudhui ya leo tumetanguliza aya katika surati Al-Baqara aya ya 170. Kwa wenye kupenda kusoma na kuandika, aya ya 170 tumeitanguliza katika mukaddima. Allah anasema wa idha qila lahum, na wanapoambiwa umma, unapoambiwa ittabi'u, fuateni ma anzala Allah, yale ambayo Allah amekuteremshieni. Qalu, nini wanajibu? Wanasema bal nattabi'u, bali sisi tutafuata nini? Ma alfaina alayhi abana, yale ambayo tumewakuta nayo baba zetu, tumerithi. Subhanallah, ittabi'u ma anzala Allah, fuateni yale ambayo Allah amekufunulieni, amekuteremshieni kupitia nani? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa wasita ya Jibril. Qalu, wanasema nini? Wanasema bal nattabi'u, sisi bwana hapana, tutafuata nini? Ma alfaina alayhi abana, yale ambayo tumekuta nayo baba zetu akiyafanya kila siku ya mila na desturi. Tumeshazoea sisi kuzika hivi, jeneza la mwanaume lazima lifunikwe, sio Qur'ani au Sunna nasema hivi, tumezoea sisi. Subhanallah, sisi twafuata yale ambayo baba zetu wametuachia. Allahu akbar. Allah anawaambia hawa laukana hivi, jamani, hata kama abahum, baba zao hao, la yaqiluna shay'an wala yahtadun, walikuwa hawana ilmu, hawana maarifa kuhusiana na masala hizi, tufuate hivyo kimfungo mkono kifungusa, kalla wa hasha wa bala, haiwezekani. Wala yahtadun, hata kama walikuwa baba na mama hawa wazee wetu mababu walikuwa hawajaongolewa na Allah, hawajapewa hidayah tawfiq, tufuate hivyo hivyo, kalla wa hasha, haiwezekani. Falidhalika, kupitia aya hii ndio hotuba yetu ya leo. Hotuba hii wallahi tuwe makini nayo, kwa sababu ndani yake kuna kufaulu kwa wale kuyafanyia kazi yale ambayo tuko nayo.